Rapa kutoka kundi la mziki la Migos Takeoff au kwa jina lake Krish Kandiah almaarufu kama Takeoff, usiku wa kuamkia leo nchini Marekani kwa saa za Marekani ameripotiwa kupigwa risasi Houston, Texas, Marekani huko katika moja ya mitaa ambayo inaelezwa kuwa walikuwa kwenye michezo ya kete, Game of Dice. Takeoff miaka 28 ameripotiwa kupigwa risasi. Walikuwa wote pamoja na mwenzake ambao wanaunda kundi la Migos, huyu ni Quavo, walikuwa wanacheza huo mchezo wa kete, na baadaye inaripotiwa Takeoff alipigwa risasi na kupoteza maisha eneo hilo ambalo mchezo huo ulikuwa unafanyika. Vyombo vya habari vya Marekani mwanzoni vilikuwa kama vina sita sita kuripoti, vilikuwa kama havijapata uthibitisho, lakini muda sio mrefu vyombo vingi vimelipuka mpaka TMZ kuripoti ni kwamba ni kweli habari ambazo zinaendelea kuripotiwa kuhusiana na Takeoff, mmoja wa memba wa kundi la Migos, ni kweli amepigwa risasi, ingawa kwa upande wa Migos wao bado hawajatoa taarifa yoyote. Kundi la Migos tunafahamu lilianzishwa mwaka 2008 na likiundwa na wasanii watatu ambao ni Offset. Huu Offset ni mpenzi wake na Cardi B au baba watoto wa Cardi B. Mwingine ni Quavo, lakini wa mwisho ni huyu Takeoff ambao tunamzungumzia leo, amepigwa risasi katika mtaa wa 1200 Polk huko downtown Houston, Texas nchini Marekani. Hizo ni habari za mwanzo tu kuhusiana na Takeoff kupigwa risasi, lakini pia labda baadaye wao Migos wakitoa taarifa na wakithibitisha, lakini pia upande wa polisi bado taarifa zijatoka. Kwa hiyo huenda baadaye tukaelezwa ilikuwaje na watu waliompiga risasi ni watu gani na ilikuwaje tukio kwa ujumla. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5. Endelea kufuatilia Bongo5 kwa ajili ya kupata update za habari mbalimbali.